Nyie maswali yenu mnatoaga wapi?
Tamani sana mtu kunibembeleza sababu kipindi nipo mtoto nilikuwa napenda sana kudeka kwa mamangu.
Naweza nikanyapa kidogo nikatoka nikanya pale na siulizwa wala nini. Naweza
Nilikuwa na jamba sana mimi.
bwana, huyu Chobi vipi? Chizi?
Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena leo katika harakati zangu za kitaa. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa HKT Official. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada. Huko Mombasa, wapi huko Mozambiki, au sio? Leo nimeamka na furaha kidogo kama hivi unavyoniona, kwa sababu tayari nimeshahesabiwa kama Mtanzania ambaye nimeshiriki kwenye zoezi la sensa. Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, leo katika kipindi changu cha harakati za kitaa, nataka niingie mtaani kidogo nikaseme na dada zangu, kaka zangu, hivi kitu gani ambacho ulivyokuwa mtoto mdogo ulitamani kwamba mimi nikikua nitafanya kitu fulani, na hapo ulipokuwa sasa hivi kitu gani unamisi kutoka utotoni? Unajua ni simple tu, mchongo ni nini? Subscribe hapo kama hujaipata Vijana Power TV, kwa sababu ndo TV pendwa tukizungumzia Tanzania na nchi zote ambazo nimezitaja hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Vijana Power TV. Twende break, zeni tutarejea.
Vijana Power.
Mambo fresh.
Poa, mambo vipi?
Hivi kitu gani ambacho unatamani ulivyokuwa mtoto kwamba ukikua ukifanya?
Nyie maswali yenu mnatoaga wapi? Kiukweli da bwana umegonga mfupa sana hapo. Kweli, yani mimi kipindi ambacho niko mtoto nilitamani nikiwa mkubwa niweze kuwa na maisha mazuri, yani niweze kumiliki labda magorofa. Kipindi tunapita tunatoka skuli tunasema da, gorofa la kwangu, tukiwa barabarani tunasema gari lile langu, lile langu lile, yani nikasema da, nikikuwa mkubwa nitamiliki magari mengi sana, yani nitakuwa kama na showroom ndani yani. Lakini sasa hivi nimekuwa mkubwa, hivyo vitu sina. Kwa hiyo natamani nirudi utotoni, niendelee tu kama hivyo, baba naomba shilingi 100 nikanunue muhogo kwa majukumu ambayo nilikuwa nayo.
Ndio kitu ambacho unatamani kwamba yani ukirudi utotoni ukifanya.
Utotoni kuna vitu vingi nimevimiss utotoni ambavyo sasa hivi siwezi kuvifanya, sababu utotoni nilikuwa nakunywa kwa mafungu. Yanaweza nikanyapa kidogo nikatoka nikanya pale na siulizwa wala nini. Naweza nikatembea hapa na tumbo wazi hadi mtaa wa pili na mtu ataniuliza. Lakini sasa hivi nikitembea hivyo atasema bwana, huyu Chobi vipi? Chizi? Mbona anatembea huku tumbo wazi? Kwa hiyo kuna vitu na vimisi utotoni vingi, pipi pipi, yani sasa hivi ukivifanya unakaa kama punguani, lakini da. Kwa hiyo kuna vitu utotoni ni vizuri, ukivifanya ukubwani unakaa na chizi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Bakari.
Asante sana Nasoro.
Nashukuru.
Vijana Power.
Mambo.
Poa.
Hivi bro, kitu gani ambavyo ulikuwa mtoto ulitamani ukikua ukifanye na sasa hivi umekuwa mkubwa, kitu gani unamisi utotoni? Yaani kitu gani ulivyokuwa mtoto, yaani ulivyokuwa kale kajana kidogo, unajua eh? Kwamba kitu gani ulitamani kwamba mimi nikikua nataka nifanye kitu fulani, na sasa hivi sasa umekua, kitu gani unamisi utotoni?
Yani kwamba kitu ambacho nilikuwa napenda utotoni nikiwa mkubwa nikifanya, au sio? Yani kwamba mimi kwamba cha kwanza nilikuwa nataka niwe yani niwe na jenge nyumba kwanza. Umeona bwana? Utotoni huo. Ila sasa hivi nilikuwa mkubwa sasa hizi. Yani kwamba natamani kwamba yani
Ulichokimisi yani cha utotoni, yani kwamba nimemisi utotoni nilikuwa nafanya ujinga huu na ujinga huu, unajua eh?
Yani kwa sasa hivi nimemiss kwamba kumdekea dekea mama yangu. Unajua kipindi mdogo. Yeah. Sababu nilikuwa napenda sana kudeka kwa mama yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Dash Mavoko 77.
Asante sana Dash Mavoko.
Vijana Power.
Habari?
Bwana safi sana.
Unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Kitunguu Maji The Great.
Kitunguu Maji The Great. Sawa bro, hivi kitu gani ambacho ulivyokuwa mtoto ulitamani kufanya ukubwani na sasa hivi umekuwa, kitu gani unamisi cha utotoni?
Yaani
Mimi bana kiukweli kwanza natamani sana mtu kunibembeleza sababu kipindi nipo mtoto nilikuwa napenda sana kudeka kwa mamangu.
Ndio.
Nilikuwa napenda sana kudeka, kwa hiyo mpaka sasa hivi namisi kweli yani, alafu na ilijua linavyonipiga kwa wewe mtu wa kusema bana bana kitunguu maji pole, hakuna hata mmoja. Hata wewe kwa hivyo mimi tunapigwa jua, lakini kama utotoni sidhani kama mama yetu angekubali sisi tukae juani kama hivi, kama zindiko tunapigwa na jua kama hivi, matofali yanaisha kwa sababu ya jua. Ya, kwa hiyo hicho kitu mimi nakumbuka sana kipindi nipo mtotoni. Alafu mimi kipindi nipo udogoni yani nilikuwa na jamba sana mimi kipindi hicho. Sana, jamba sana. Ya.
Kwa kitu ambacho ulivyokuwa utotoni ulisema nikikua nitakifanya ni kitu gani?
Kujamba bado. Mimi sina jamba kama kawaida.
Kwa utotoni hukutamani kitu chochote kwamba ukikua ukifanya?
Yaani ujendelee point kwa mara kwanza. Na misi sana kudekezwa. Unajua mimi kipindi nipo mtoto ni kwa sometimes na susu chakula makusudi. Sawa, ila mama yangu anakuja, mwanangu, si hivi na hivi kula bwana. Kwa mimi nachukua nafanyaje? Lakini sasa hivi mimi nikidege nikisema nisuse chakula watu wanakula. Atanidekeza nani? Kwa hiyo mimi kitu ambacho na misi mpaka sasa hivi na misi sana kudeka kwa mama yangu. Sio nzuri hapo. Sasa hivi hamna kudekeza, hakuna kufanya kitu chochote mpaka hapa nilipo. Kazi ya kupigwa na jua tunakuwa weusi kama mafuta ya bunduki. Mimi nilikuwa mweupe kipindi nipo mtoto mimi, nilikuwa mweupe sana.
Ulikuwa mweupe sana.
Sana, na hicho nimemisi uwepo wangu wa zamani, nimeumisi mpaka sasa hizi.
Kwa ukirudi utotoni utakuwa mweupe.
Mimi nitakuwa mweupe tena, ndio namisi sana kuwa mweupe. Wewe ulikuwa hivyo?
Mimi?
Eh. Sawa, basi ubarikiwe. Mungu anaumba.
Vijana Power.
Mambo.
Safi.
Hivi bro, kitu gani ambacho yani ulitamani wakati ulivyokuwa mdogo kwamba ukikua mkubwa utakifanya, na sasa hivi umekuwa, kitu gani unamisi utotoni?
Yaani samahani, naomba urudie kwanza.
Wakati ulivyokuwa mtotoni, yani vile kidogo unajua kwamba kitu gani ulitamani kwamba mimi nikiwa mkubwa nataka nifanye kitu fulani, na sasa hivi umekuwa, unajua sasa hivi ni bro, unajua kitu gani unamisi kile ambacho ulivyokuwa utoto? Yani unajua kuna vitu ambavyo utotoni ulivifanya vingi, kuna ujinga ujinga mwingi, hasa kitu gani ambacho umekimisi?
Kitu cha kwanza ambacho nimekimisi utotoni kwamba zamani nilikuwa na maisha, unajua mama ile nikiwa na njaa naenda nakula, nikiwa na labda nini nalia, mama anakuja ananibembeleza na nini. Hivyo vitu sometimes nakuwa navimisi, ila sasa hivi nishakuwa siwezi kuvimisi.
Ndio.
Ndio.
Na kitu ambacho ulivyokuwa udogoni ulisema nikiwa mkubwa nitakifanya?
Kitu ambacho nilichokuwa udogoni nilikuwa nikikua nasema nitakifanya, kwamba nilikuwa napenda sana kuwa mtu fulani, si unajua, ambaye ningekuwa na ndinga yangu na mimi naishi maisha mazuri, lakini haikuwa hivyo kutokana na si unajua maisha yenyewe na nini na kila kitu, ila ni vitu ambavyo navimisi.
Ndio. Umehesabiwa?
Ya, nimehesabiwa.
Unaitwa nani?
Salmini.
Asante sana Salomini.
Vijana Power.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka hivi ninavyofika tamati kukifunga. Kama ulivyosikia majibu ya watu ambao tumekutana nao leo kupiga nao stori kwenye swali ambao nilikuachia hapo awali kabisa ninavyoanza kipindi changu kwamba ulivyokuwa mtoto kitu gani ambacho ulisema mimi nikikua nataka nifanye, na sasa hivi mkubwa kitu gani unamisi cha utotoni? Umeona, tumekutana na watu tofauti tofauti na wengi ambao ulikuwa tu unawasikia kwa majina, hatimaye leo umewaona live kwenye TV yako ya Vijana Power TV. Mimi bwana, kama mtangazaji wako wa Vijana Power TV, wakati nipo mtoto nilisema nikikua mimi natamani kunywa soda. Unajua kwa nini nilikuwa natamani kunywa soda? Kwa sababu kuna watu ambao wametokea kwenye mazingira ambaye soda kunywa mpaka sikukuu. Unajua mimi nilikuwa kunywa soda kwangu mpaka sikukuu. Sio kama mama alikuwa na hela, hapana. Ila ikitokea sikukuu ndo nakunywa soda. Lakini kitu ambacho mimi nakimisi sana sana sana, mimi hapa bwana namisi kununuliwa nguo za sikukuu. Yaani huo ndo ukweli. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa sina mtu ananinunulia nguo za sikukuu, sina mtu ananiambia sijui chakula tayari. Yaani kuna mapenzi ambayo kwa mzazi nilivyokuwa mtoto nilikuwa nayapata, lakini sasa hivi yamepungua kwa sababu nimeshakuwa Na ninaweza kujihudumia mimi mwenyewe. Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, mchongo upo hivi. Kama hujasubscribe TV yako ya Vijana Power TV, shika simu yako, andika Vijana Power TV, itakuja pale, utabonyeza alama ya kengele, utakuwa ni wa kwanza kupata vipindi vyetu pale tu vinavyokuwa hewani. Wewe kama Mtanzania bado hujahesabiwa, jamani Watanzania jitokezeni au muwe tayari kwa maswali ambayo anauliza karani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Unajua Tanzania ni nchi ambayo ina vitu vingi, lakini kuna baadhi ya vitu tunakosa kutokana na sisi wenyewe. Usije kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Kwenye kamera yangu nipo na mtu mbadi, mtoto wa Kindengereko, Masunda Boy. Mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.